Alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Uko vizuri?
Niko vizuri, nashukuru Mwenyezi Mungu nimeamka salama.
Mbona kinyonge?
Hapana, asubuhi tunajua Singida kibaridi kwa mbali. Hapo nimetoka kugonga supu ya kuku wa kienyeji. Sasa lazima nisikilizie. Unajua ukila kuku la kienyeji huwezi kulopoka lopoka kama mkola boila. Nimekula la kienyeji, kwa hiyo najisikia fresh.
Lazima usikilizie.
Mdogo mdogo.
Leo kibarua dhidi ya Singida.
Kibarua dhidi ya Singida, lakini mimi nadhani target yetu kuhakikisha mechi zote tunashinda. Tumeshinda mechi ya kwanza dhidi ya Kagera Sugar, tumetoka Bukoba, tumeenda Mwanza dhidi ya Pamba, mechi ngumu. Lakini leo tumekuja dhidi ya Singida Black Star, mechi ni ngumu, lakini lengo letu na matarajio yetu kuhakikisha tunapata pointi 3, then turudi na pointi 9 kanda ya Ziwa. Yes.
Kuna namna hivi mchezo wa Simba Sport Club na Singida, mashabiki wa Simba Sport Club mmekuwa kuna kauli mkisema kuwa hawa ni wanatumika na upande wa pili, pengine ile kauli ina afya kiasi gani na ina ukweli kiasi gani?
Sisi tunaenda kucheza na Singida ambayo iko ligi kuu. Lakini ndani ya Singida kuna vitu vingi katika hiyo mechi. Kuna vitu vya mipangilio ya kwamba kama wanapocheza na mtu fulani ambaye ndugu yao, kunaona kabisa kuna udhaifu na kuwepo. Lakini kwenye mechi yetu sisi na wao nadhani kila mtu anajua inakuwa ngumu. Kwa hiyo mechi yetu na Singida kwetu wala sio mechi rahisi, ni mechi ngumu kwa sababu Singida ni pacha wa jamaa na ni pacha wa jamaa zetu.
Singida ni pacha? Pacha wa nani huyo?
Wa jamaa zetu ambao hata kuna mechi zao wakicheza wachezaji wa kikosi cha kwanza cha Singida karibia wachezaji wa 8 9 wanaekwa jukwaani wanachezesha wale magarasa.
Si mfumo.
Lakini mechi yetu wanakuja kucheza wote. Sasa mifumo, kwa nini kwenye mechi nyingine wasifanye hivi? Kwa hiyo sisi tunajua kabisa mechi yetu na Singida sio mechi nyepesi, lakini mi nadhani ubora wa timu yetu na wachezaji wetu na mwalimu wetu Steve Barker utaenda kuamua mechi na inshallah tutapata matokeo.
Si kutokana na game. Kuna namna hivi kama Jonathan Sowah akawasha taa nyekundu.
Hapana, mimi nadhani Sowah ni mchezaji wala sio mchezaji mbaya, lakini sisi hatuangalii nani anafanya nini katika hiyo mechi. Sisi tunachoangalia tupate matokeo na mabeki yetu waende kujitahidi kuzuia ili mradi tusipoteze mechi. Na ndo malengo yetu. Sasa ukizungumzia mtu kama vile Sowah, nadhani kwa mechi yetu mimi nadhani sio mtu ambaye atupa pressure sana. Kwa sababu mchezaji tushakuwa naye na tushacheza na wao na mwenyewe akiwepo, lakini mchezaji mzuri, lakini kwetu sisi kwa beki zetu nadhani hamna chochote atakachokifanya.
Shabani. Nyie mlishindwa kumtumia bana.
Hapana, alileta uhuni. Alileta uhuni. Unajua timu yetu sisi sio ya kiuni, timu ya watu ambao wanajielewa. Kwa hiyo Sowah nadhani aliletwa pale kwa mipango maalum, lakini kile ambacho kakitaka kakifanya, kwa sababu lengo letu Jonathan Sowah ndo alikuwa namba 9 ambaye sisi tulikuwa tunamtegemea kimataifa. Lakini mwisho wa siku kabla hata ya ligi Jonathan Sowah kuna vitu alivifanya vya ovyo. Kaondoka kwenye kikosi chetu, lakini tulimaliza ligi tukiwa nafasi ya pili na yeye akiwa hayupo. Kwa hiyo leo ndo tunamdhihirishia kwamba bila hata wewe sisi tutafanya vizuri. Na tuwaambie wana Singida na Watanzania wote, Simba tuko imara sana, imara sana hasa kwenye pointi 3. Maneno mengine ya pembeni hayaingii kwenye pitch. Kwa hiyo tutaenda kupambana kisha tunapata pointi 3.
Kuna baadhi ya nyota Simba Sport Club wanaenda kuwakosa. Kuna namna hivi kama jana tulimuona Neo Maema akiwa ametoka kwenye mazoezi akiwa kama anachechemea hivi. Pengine kuna namna kama Simba Sport Club wanaenda kupata pengo.
Mimi nadhani mwalimu ndo anajua yote nani kamka vizuri na nani yuko vibaya. Kwa hiyo nadhani kwenye kikosi cha klabu ya Simba kitakapopangwa kila mtu ataona kwamba mchezaji gani ataanza, mwingine asoanza basi atakuwa na injury, kwa sababu Simba nadhani tumesajili wachezaji kama 30 ambao wote ni wachezaji wetu na ni wachezaji bora. Kwa hiyo kama atakuwa Maema, atakuwa mwingine, atakuwa mwingine, mimi nadhani tunachohitaji timu yetu icheze na tupate matokeo. Na najua kuna wachezaji ambao tutawakosa moja kwa moja ambao wana kadi nyekundu, David Kabeta Duchu na Ibrahim Jabal. Nadhani wao wanatumikia kadi, lakini kuna wachezaji ambao wana injury moja kwa moja hawatakuwepo. Sasa kama katika wenye injury na Neo Maema ataongezeka, hilo mimi nadhani liko nje ya uwezo wangu, lakini niseme tu wachezaji wote waliosajiliwa klabu ya Simba wote bora. Yusuf Kagoma kina nani wote, wakina Kelvin Nashon, nadhani hamna mtu alomwona Nashon. Nadhani nafasi ya Neo Maema anacheza Kelvin Nashon, lakini vile vile wapo wachezaji wengi. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu sina doubt sana, nachosema tu support ya mashabiki inahitajika, nguvu ya wachezaji wetu pamoja na benchi la ufundi na viongozi wetu. Na nimpongeze mzee wangu Magoli, nimemwona kila tunapoenda tunapambana naye. Mwenyekiti wa bodi anapambania klabu yake, lakini hata viongozi wengine najua wako kwenye majukumu mengine, lakini wote tuko pamoja. Tuambie tu saa 12 kamili mechi itakapoanza, kila mwana Simba hakikishe dua zake na sala zinaelekea kwenye mechi yetu, basi inshallah Mwenyezi Mungu atasaidia, tutapata matokeo inshallah.
Teka lianze leo.
Ibrahim Doumbia mtu safi sana.
Lianze au?
Unajua nikwambie kitu, kuna kipindi mchezaji anazungumziwa vibaya. Inawezekana kutokana na baadhi ya matukio yaliyokuwepo. Lakini mimi kwa upande wangu naheshimu sana Ibrahim Doumbia kwa sababu rekodi na ndo zimemleta Simba. Sasa kama rekodi zake zinaonekana finyu, mimi hiyo sipo katika mpira. Mimi ujue siko katika ushabiki huo. Ibrahim Doumbia Simba tunamsajili, anatokea timu aliyotokea, kafunga goli 17, assist 5. Ni mshambuliaji ambaye sio mshambuliaji mbaya, lakini inawezekana baada ya kuja Tanzania kuna hali fulani kama amekutana nayo yuko sawa. Lakini ukiangalia hata jinsi move zake zinavyoenda, unamwona huyu mchezaji baadaye ataenda kulikava vizuri na tutafanya vizuri. Lakini nafasi yake sina doubt kwa sababu nimeona Elie Mpanzu anaitumikia vizuri. Naona pale kuna mwamba Ismail Mgunda hata kama hajawahi kucheza atatumikia vizuri, lakini Doumbia Ibrahim nadhani atatupa furaha sana wana Simba.
Au kuna misumari pale Shabani?
Hapana, upepo tunapita, kwani hata Ulaya watu wanalogana. Shevchenko alienda Chelsea alifeli, alilogwa. Kwa hiyo mpira tu, yani ukifikia wakati mimi na uhakika atacheza.
Shukrani.
Nashukuru sana.